Na mpenzi mtazamaji wa B24 Online TV, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha michezo na dondoo mbalimbali. Sakata la TFF kugombea uraisi wa shirikisho la soka TFF, wametokea baadhi ya viongozi wa serikali pamoja na wabunge, na kubwa zaidi ni mbunge wa Tanga ambaye ni mwanaFA ambaye anajulikana kama Hamisi Mwinjuma. Amefunguka haya baada ya sakata hilo kusikika sana mitandaoni.
Kwamba sheria, kanuni na taratibu za kuendesha mpira duniani na Tanzania zifuatwe. Kama kuna sheria zimevunjwa kweli, tunaweza kuanza kuzungumzia hapo, lakini swala kwamba mtu ameenda amedhaminiwa mikoa yote, ambacho ni kitu cha hiari ya wanaomdhamini, sio hoja ya msingi. Na nafikiri watu wanaoingilia masuala ya kimichezo wawe na consistency basi, kama ambavyo alisema Mzava hapa juzi. Hapa kuna mechi iliahirishwa kwa masaa 2, zilipigwa kelele kweli kweli kwamba bwana, serikali haitakiwi kuingilia masuala haya, na leo swala linapokuja kwamba watu wamebanana katika mbinu za uchaguzi, inatakiwa serikali iingilie. Tena serikali hii hii iliyokataliwa na watu hawa hawa wiki mbili tu zilizopita isiingilie masuala ya michezo. Nachosema ni kwamba hili sio jambo jipya. Kwa mfano swala la kudhaminiwa, uchaguzi wa FIFA wa mwaka 2019, Infantino alipita bila kupingwa kwa sababu ya kudhaminiwa na nchi zote wanachama. Kwa hiyo kukawa hakuna endorsement kwa mgombea mwingine tena. Kwa hiyo huu sio, hakitakuwa kitu kipya. Taasisi kubwa kabisa inayoendesha mchezo wa mpira wa miguu duniani, hiki kitu kilishawahi kutokea, na narudia tena, kwa sababu hizi endorsement ni hiari ya wanachama husika, waachwe waamue wanachotaka kufanya nazo. Haiwezekani tukaenda mahali tukasema kwamba huyu mtu ameshadhaminiwa na watu watano, basi waachiwe watu wengine. Kama wanatakiwa kudhaminiwa na watu wengi zaidi, liache liende kama lilivyo, limradi hakuna sheria yoyote iliyovunjwa. Wanachama ni angalau watano, wasipungue watano. Kwa hiyo kama anadhaminiwa na mikoa yote na vyama vyote, kuna tatizo gani?
Memsikia jamani mwanaFA?
Kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani?
Anahoji kuna tatizo.
Unajua Job aliongea kitu cha msingi sana.
Pamoja na yote lakini, kama ulivyoweza kumsikiliza Mwinjuma ameongea mengi juu ya sakata la uchaguzi hasa wa rais pale TFF, shirikisho la soka Tanzania. Lakini baadhi ya watu ambao wamechukua fomu wamekuwa wakitoa lawama kwamba tayari wale ambao wanatarajia kugombea tayari washapata wadhamini. Kuna baadhi ya wagombea tayari washapata wadhamini katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania, na wale ambao wamechukua fomu hivi karibuni wanapata ugumu hasa kwenda kutafuta wadhamini. Kama unavyojua, unapochukua fomu ya kugombea urais lazima upate wadhamini angalau watano pale katika kila mkoa. Lakini hii imekaaje kwa upande wako wewe mtazamaji wa B24 Online TV? Shusha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Mimi ni wako upendwa kabisa Swale Kasim wa B24 Online TV. Tukutane tena wakati mwingine.